The Bantu, The Bantu.
Wabantu, tuko kwenye 911 sasa hivi na kawaida yetu ni kupata ugeni na kuzungumza nao mambo mbalimbali. Leo tunaianza wiki, najua kuna vingi ambavyo tunataka kuvifahamu na kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa na meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru
Habari za majukumu?
Karibu sana.
bwana, nashukuru Mungu, tunaendelea tunapambana.
Jiji linasemaje hili?
Na mimi nashukuru kwa kunialika na hongereni kwa kupata kituo kipya ambacho kina nafasi
Asante.
Naam sana.
tofautisha na kule mwanzo.
Sasa hivi tunajimwaya mwaya.
Yeah.
Kwa hiyo walau me grow. Kwa
Naam
Yeah, ni
hiyo hongereni
kabisa.
kweli kabisa.
kwa hilo.
Helikopta sasa hivi ni kubwa kiukweli. Unajiachia hapa, bahari pia upepo wake.
Yeah.
Shukrani sana Meya.
Mimi habari za Dar es Salaam kwanza, jiji.
Bwana, sisi tunashukuru, tupo vizuri, tunaendelea na mapambano, tunaendelea kuwatumikia wananchi.
Naam.
Yeah.
Juzi juzi nimekuona ni miongoni mwa watu ambao kama mlifurahia zaidi uteuzi wa Paul Makonda kuwa katibu itikadi na uenezi. Na kwenye kurasa yako ya mitandao ya kijamii ulishare baadhi ya picha za zamani kidogo ambazo aidha mlikuwa kwenye kazi na Paul Makonda ama ni picha tu za historia ambazo mlizipiga wakati huo. Na natamani kwanza kujua shauku yako ni kubwa kiasi gani kuhusiana na nafasi hii ambayo amekabidhiwa na matarajio uko nayo makubwa kiasi gani kwake kwa jinsi ambavyo umemfahamu huko nyuma ambapo mlikuwa mnafanya kazi pamoja.
Asante kwa swali zuri. Ni kweli tulikuwa na mapokezi makubwa ya kumpokea ndugu yetu kijana wetu Mheshimiwa Paul Makonda, na kama kocha kwenye mpira huwa anaangalia kwamba huyu amweke wapi atafiti, huyu amweke wapi atafiti.
No. No. Naam.
Na.
Ndio hicho kitendo alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote wana umuhimu. Kwa hiyo akamteua mamangu Sophia Mjema kuwa katika upande huku wa wanawake kwenye ushauri, na tunajua ni nafasi ambayo anaenda kufiti sana kutokana na uzoefu wake alikopo nao na mahusiano alivyokuwa DC na nini na watu walivyokuwa wanamkimbilia.
Ushauri. Naam.
Lakini vile vile akamchukua kakangu Paul Makonda naye akamweka kwenye nafasi ya uenezi. Lengo ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa hiyo mabadiliko yale wengi wameyapenda na wameyakubali. Na kitendo cha mtu kama Paul Makonda, mtu ambaye uwezo wake ulikuwa mkubwa wa utendaji kazi, ya kitendo cha kukaa benchi kile, baadhi ya watu wakasema lini atarudi, lini atarudi? Lakini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo brother amerudi, tuna matumaini atamsaidia vizuri Mheshimiwa Rais na kukisemea Chama cha Mapinduzi katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Naam.
Yeah.
Kipi ambacho unaweza ukisema kumuhusu ambacho labda ni kizuri sana kutoka kwa Paul Makonda kwa vile ambavyo umemfahamu miaka hiyo akiwa mkuu wa mkoa na ukiwa bila shaka tayari ulikuwa ushakuwa diwani?
Kumfahamu
Kumuhusu kizuri kipi ambacho unaweza ukashare na sisi ambacho labda tukijui?
kizuri chake mimi kwa binafsi nilipata bahati ya kufanya naye kazi. Kizuri kikubwa ambacho ni mtu ambaye ana uthubutu katika jambo ambalo ndani ya akili yangu na sitasahau hadi nakufa, ni lile swala la machinjioni pale wakati tunajenga machinjio ile ya kisasa baada ya kutoka tamko kwa aliyekuwa rais mzee wetu Magufuli, Mungu amlaze mahali pema huko panapostahili.
Rais, naam.
Alikuja pale saa 8 ya usiku na akanikuta mimi nipo
Pale.
site.
Naam.
Sasa kaka uko hapa? Nikamwambia bwana, kwa tamko la Mheshimiwa Rais marehemu au tamko la Mheshimiwa Rais huwezi kulala kwa sababu yeye katoa miezi mitatu.
Hakulaliki bwana.
Sasa fikiria miezi mitatu mjenge jengo la ghorofa 2 ndani ya miezi mitatu.
Yeah.
Mtatu, naam.
Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo ilibidi tuwe kama Wayahudi, unafanya kazi usiku
Na mchana.
Na mchana.
na mchana. Kwa hiyo brother ndo akaingia pale kwa mara ya kwanza.
Mchana.
Baadaye sasa continuous day ndo zikawa tamaduni zake, anakuvamia. Kuna muda mwingine anakupiga picha mwenyewe hujui. Nasikia tu kwenye WhatsApp muda ule niko pale saa 9 usiku naye kashanitumia.
Kaposti, naam.
Yeah.
Amekuona pia.
Kashaniona nusu sana
Anafika.
Amewasili pia.
amewasili. Kwa hiyo ndo namkumbuka hilo kwenye utendaji kazi huo.
Nimependa. Sawa.
Yeah.
Umezungumzia machinjio hayo ya Vingunguti. Unajua Dar es Salaam hapa tunalishwa kwa asilimia kubwa na machinjio haya ya Vingunguti pale.
Naam.
Kipindi kile ilitokea hiyo marekebisho na kila kitu, baadaye pia hali ikaja ikakaa sawa, baadaye pia ikawa kama hakuna usawa sana. Sasa hivi hali ikoje kwenye machinjio haya ya Vingunguti kwa ujumla?
Kwa kweli hali iko nzuri na hapa nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan kwa sababu machinjio ile ilikuwa na fedha tu. Kipindi kile anatoa matamko hayati ilikuwa ni ujenzi wa lile jengo na mashine. Hiyo ndo awamu ya kwanza.
Naam, naam. Ya kwanza, naam.
Sasa awamu ya pili ikaja kumkuta Dr. Samia, tulihitajika lazima tuingize pale cold room. Kwa hiyo akatoa fedha kama bilioni 2. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi cold room zinafungwa. Cold room maana yake Leo Kumbilamoto amefariki, anaenda kuhifadhiwa Muhimbili, familia labda inapambana wapi
Mm. Naam.
Yeah.
tutamzika. Maiti inaweza kukaa siku 7, siku 14, siku 20. Ndio sasa na ng'ombe na mbuzi zile cold room. Cold room kwa ajili ya kuhifadhia nyama, lakini target yetu ni kusafirisha nje ya nchi.
Mm. Nje ya nchi, naam.
Kwa hiyo tukapokea bilioni 2 hizo na mkandarasi yuko site hadi nilivyoongea. Lakini la pili tuliweka pembeni swala la AC. Kwa hiyo tukapata bahati tena Mheshimiwa Rais Dr. Samia akatuingizia milioni 450.
Mm. Kwa ajili ya AC.
Hivi ninavyoongea na nyinyi kwamba wakandarasi wanamalizia sasa kuweka AC maeneo ya sehemu za kuchinjia, lakini kule maofisini kote tayari.
Tayari.
Kwa hiyo ilikopo ni machinjio yenye phase 1, phase 2. Kwa wakishazifunga hiyo manake pameshakamilika pale.
That's true.
Mm. Lakini sasa hivi machinjio yanafanya kazi.
Ya, lakini hata hivyo uchinjaji unaendelea.
Ah, okay.
Na hivi pale kwa siku pale wangapi wanaanguka pale viumbe?
Pale tunachinja ng'ombe takriban kama 600, 550 kwa siku, na mbuzi zinakwenda kati ya 2000 hadi 2500.
Kwa siku. Eh bana.
Zikiingia siku za weekend, maana yake kwenye kuanzia ile Ijumaa usiku kwa mke Jumamosi, namba ile inapanda.
Jumamosi, naam.
Inapanda.
Inaongezeka.
Inaweza kafika kwenye 700 hivi, na mbuzi zinaweza kafika 3000. Kwa hiyo ina maana tunakusanya fedha nyingi, inafika kwa siku kwenye milioni 4,500,000 hadi milioni 5.
Mm.
Kwa per month tunatarajia kukusanya kama zaidi ya milioni 148 hadi milioni 150 pale pale kwenye ile machinjio.
Mm. Kwa maana hiyo ni kwamba mkuu, likikamilika hivi vitu ambavyo umezungumza kwamba vinafungwa sasa hivi vinatengenezwa, means kwamba huenda kipato pia ama makusanyo yakaongezeka zaidi.
Yeah, kwa sababu kuna wengi ambao wanatamani kusafirisha nyama Middle East.
Naam.
Yeah. Wananiuliza kodi zishakamilika? Nikamwambia bwana ndo bado tuko mwishoni.
Bado.
Maana yake wale wenye oda za kusafirisha nyama nje ya nchi mapato pale yataongezeka.
Mm.
Kwa hiyo tuna matumaini kabisa kwa mwezi kutengeneza kwenye milioni 300 kuendelea juu kutoka sasa hivi milioni 148 au milioni 150.
Mm. Naam.
Kwa nini hii milioni 148 hadi na 50 ni watu ambao wanachinja ndani.
Mm. Ndani, naam.
Yaani masoko yao yapo hapa hapa Tanzania.
Mm.
Hatujaanza kusafirisha nje.
Nje.
Yeah. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mapato yatakuwa makubwa sana.
Okay.
Inabidi Kevin ukatembee siku moja.
Mm, kwa kweli sijawahi kufika Vingunguti kwa kweli.
Hivi hujawahi kufika pale? Kabisa?
Mm.
Sasa mimi niko naombi kwenu,
Yeah.
Naam.
msije sasa hivi, mje baada ya miezi
Okay.
Miwili.
miwili, kwa sababu pale tumepokea zaidi ya milioni 400.
Minne.
Yeah.
Mheshimiwa Rais Samia anatujengea soko la kisasa nje ya
Okay.
Okay.
machinjio. Maana yake hata anapokuja mgeni appearance ile ionekane kabisa kwamba hapa
Mm, shughuli iko vizuri.
sasa hapa nje kuko na mamalishe wale, jua likinyesha, jua likipiga, mvua ikinyesha ni la kwao, wanatumia ile miamvuli.
Jua likiwaka na
Kwa hiyo tulivyopata fedha hizi, Mheshimiwa Rais anatujengea pale shedi kubwa kiasi
Okay.
Okay.
kwamba kutakuwa na mamalishe yote pale na kutakuwa na maduka mapya takriban 38. Na hii nawakaribisheni mje kuwekeza.
mm. Kwa hiyo baada ya miezi miwili sisi tuje,
Tuje.
Mje pale.
shughuli itakuwa imekamilika.
Na wale wafanyabiashara ndogo ndogo
Inshallah.
Naam.
watakuwa wako pale. Na hivi sasa tushafikia hatua ya kuanza sasa kutaka kumwaga jamvi pale jini. Kwa hiyo maana yake tukishamwaga jamvi tunanyanyua tu zile nguzo tunapawezeka pale.
Mm. Namaliza. Mm.
Kwa hiyo na tumetarajia kwamba tutakuwa na Vingunguti Choma Nyama Carnival. Ina maana kila mwisho wa mwezi watu watakuwa wanakuja pale kuchoma nyama na tutakuwa na
Mm. Mm.
Hey.
bendi maalum kwa ajili ya kutumbuiza.
Mm. Baada ya miezi miwili itakuwepo pia tayari imeanza hiyo.
Yaani hiyo tunaianza, Mungu akipenda tu tunaanza na Januari. Yaani mwaka mpya sisi tunaingia na
Aha.
Ombi langu moja
Tunaanza shughuli.
mabadiliko hayo. Yeah.
mheshimiwa, sio kama hata nimeshapata MC. Mimi nipo shughuli naweza vizuri, mheshimiwa Kumbilamoto nimekuwa nawe kwa miaka mingi.
Ndio.
Naomba nitume CV yangu ofisini kwako bana. Oya.
Anajipigia chapuo wanasema.
Bana, sio poa Vingunguti ujue.
Ni mapema.
Vingunguti sio poa bana. Imekuwa
Tunakaribisha kwa sababu pale kutakuwa, yani tumekubaliana na wafanyabiashara ni kwamba lazima nyama zishuke chini bei yake ili kila mmoja aweze
Mm.
Kwa afford,
Kumudu.
kumudu. Na tumekubaliana wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa
Naam.
Okay.
Mm.
kwa ajili ya kutumbuiza. Na sisi tuna kauli yetu mbiu moja kule Vingunguti, tunasema mtu wa Vingunguti akitaka kuzeeka kaamua mwenyewe.
Okay.
Lakini kuanzia Januari mambo yanayotokea pale ni makubwa.
Mambo yatakuwa hatari.
Makubwa sana.
Kombe la moto wewe bana.
Yeah.
Ukikaa Vingunguti.
Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Tuna hivi sasa mwisho wa mwezi huu tunakwenda nayo kwenye tarehe 15 wa
Yeah.
Mm.
mwezi wa 11 tutaanza kulipa fidia takriban nyumba 32 zaidi ya bilioni 2.
Okay.
Mm.
Na lengo nyumba 32 zile tunazivunja zote. Baada ya pale tunapiga fence.
Ili eneo lile.
Itakuwa ni sehemu maalumu ya kuuzia mbuzi.
Mm.
Hutaziona mbuzi kama hivi sasa zinazagaa mitaani. Na hilo eneo ni ukishapanda tu flyover ile kulia, kwa hiyo utazikuta pale.
Mitaani.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo ni mji ambao unakuwa.
Natamani kujifunza pia mheshimiwa, watu wa lile eneo la pale jirani na iliko machinjio wanafaidika kiasi gani na machinjio kuwa eneo lao?
Swali zuri. Kwanza wapangaji wengi, kwa sababu tunafanya biashara zaidi ya 2000. Kwa hiyo wapangaji kwenye majumba yale ya wenyeji manake ni wale vijana wa machinjioni, hilo la kwanza.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kuna wale ambao wanabadilisha biashara kutoka nyumba ya kulala anaigeuza kuwa nyumba ya wageni, kwa sababu wageni wengi wanaingia pale
Biashara hiyo.
Mm.
biashara. Kwa mfano mtu labda ana shughuli yake, labda kama hivi ana 40, ana hitima, ana msiba, na nyama sisi tunachinja kuanzia saa 6 pale.
Naam, naam.
Kwa mwingine anasema bora nikachukue chumba nikalale Vingunguti, nichukue nyama niiwahi, alfajiri nitawahi ya.
Mm. Kugeuza kwenye shughuli, naam.
Kwa hiyo ile wanaingiza kipato. Lakini benefit kubwa nyingine ambayo wanaoipata wale wakazi wa pale ni ule unafuu wa maisha.
Yeah.
Vingunguti unaweza ukaamka na shilingi 3000. 3000 hii ukaweza kula mchana hadi jioni.
Yeah.
Sijui hapa mnanielewa ninachokizungumza hapo.
Mm. Nakuelewa uzuri.
Hawa ambao hawajafika nadhani hawawezi kukuelewa vizuri.
Kwa mfano kule tuna Wanyamwezi wengi sana. Wanyamwezi wanapenda ugali.
Yeah.
Sio mnifahamu eh? Pale nyama ni 6500. Sasa sisi wenyeji hatuji pale kwenye jumla. Tuna sehemu zetu pale pale unazunguka na hapa ndio maana nasema Rais Samia kuna
Unatupa kodi.
Usimalize bwana
tunasema tumpe maua yake mengi sana. Kwa sababu nyuma huko ametujengea soko la utumbo na maini. Kule unaupata utumbo buku 2, unapata maini ya shilingi 3000,
Mm.
Oh oh.
unapata maini ya 1000, tena yalikuwa safi kabisa.
Safi kabisa.
Kichwa nyongeza bure hicho.
Ya. Kwa hiyo ukipiga supu, na tuna design moja ambayo hiyo ni mpya na wapeni faida tu.
Tuvutie, tuvutie.
Una uwezo ukanunua nyama yako labda robo, ukapika supu ya asubuhi.
Naam.
Alafu ile uimalizi yote. Mchana unanunua kitunguu na nyanya, dona
Mchana unapikia ugali.
Na usiku pia unaipasha tu.
linalika pale. Na usiku unatikisa. Kwa hiyo ina maana maisha yetu sisi kwenye shilingi 3000 4000 Vingunguti unaweza
Ah.
Burudani kabisa.
kuishi. Na ndio maana kuna changamoto kubwa hivi sasa, wawekezaji wengi wanataka kuwekeza Vingunguti kujenga viwanda.
Okay.
Wananchi wanakuwa wanagoma. Hawagomi kwamba hawatamani kuuza nyumba zao, wanatamani kuuza nyumba zao. Changamoto kubwa kwamba maisha haya nikitoka nikienda Chanika yapo,
Kuta pia hayapo.
Hayapo sehemu nyingine.
anayakuta yale hayapo. Nikitoka hapa nikienda Kinyerezi yapo au Tabata, maisha Tabata, uende supermarket ukusanye mzigo wako kuingie ndani, na
Mm.
Mm.
hakuna mizinga kule, tofautisha na
Na Vingunguti.
Na Vingunguti na ni
Ah, Vingunguti kumenoga.
tutaenda baada ya miezi miwili kime
Inshallah.
Hapo tayari itakuwa
ulikariri hiyo vizuri kabisa na
sasa hivi msije mtuache
imeshakamilika ile.
tutulie kidogo.
Mm.
kwa sababu flyover ndo Rais Samia anatumalizia nadhani kwenye mwezi wa 11 au wa 12.
Okay.
Kwa hiyo mtu akitoka airport au akitoka posta, maana yake akifika Vingunguti sasa kwenye mataa pale anapanda juu.
Mm. Naam.
Bana, pigwa flyover bana.
Akishuka kwenye flyover, akishuka chini kulia anakutana na soko la mbuzi. Akisogea mbele kidogo anakuja kukutana na soko la jumla la nyama.
Mm.
Yeah.
Miongoni mwa maamuzi makubwa sana mkuu ambao alifanyika wakati wa utawala wa Rais Magufuli ni kuvunja iliyokuwa halmashauri ya jiji la Ilala na kuunda halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na bahati nzuri kufanikiwa kuwa meya bila shaka wa kwanza tokea baada ya mageuzi kufanyika. Mitandaoni, miongoni mwa ukosoaji mkubwa umekuja ni kwamba inawezekana ile maamuzi hayakuwa maamuzi mazuri, kwa sababu wanaamini kwamba ni hadhi fulani ambayo kimsingi kwenye utendaji wake sivyo ambavyo ipo. Na bahati mbaya zaidi niliona hili likizungumzwa zaidi na viongozi ambao wako kwenye halmashauri nyingine ambazo ziko katika mkoa wa Dar es Salaam. Na natamani kidogo kusikia nini kimebadilika zaidi katika utendaji kutoka ile ambayo tuko tukifahamu kama halmashauri ya jiji la manispaa ya Ilala kuwa halmashauri ya jiji. Lakini ambacho kinazungumzwa sasa kwamba hakuna coordination ya moja kwa moja kati ya halmashauri ya jiji na halmashauri nyingine za manispaa ambazo ziko Dar es Salaam. Ni kweli hilo ni tatizo katika utendaji?
Nikupe faida moja tu.
Naam.
Domo hili, domo ni jumba la maneno.
Mhm. Naam.
Kwa mtu anaweza akakaa akazungumza.
Mm.
Hoja inayoangaliwa pale ni namna ya utendaji kazi. Na hoja zilielezwa kwa nini ile jiji lilivunjwa.
Mm. Naam.
Lakini hawa wanaongea leo hawakuzungumza kipindi cha Mzee Mkapa wakati analivunja jiji anaweka tume ya mzee nani?
Mm. Mm. Mm.
Kaenja.
Naam.
Hakuna mtu ambaye alizungumza.
Alizungumza, naam.
Lakini ilivyovunjwa jiji hili hapa kuja Ilala kupewa mamlaka, ndio unakuta maneno yamekuwa ni mengi kwa baadhi ya watu.
Mm. Mengi.
Lengo ni kuleta ufanisi na kuweza kuwatumikia wananchi.
Wananchi.
Ilifahamike kabisa kwamba jiji lile la mwanzo halikuwa na ardhi wala halieleweki huduma linatolea, ni kwamba kama vile ipo kama vile nchi ya kusadikika iko angani hapa inaelea.
Mm. Wapi? Inaelea, naam.
Sasa hao wanaozungumza kwamba sijui coordinator kukutana, unakutana vipi mzee? Si una halmashauri yako? Kaa kwenye halmashauri wako na madiwani wako, pangeni mipango ya maendeleo na maisha yaende.
Mm.
Na hoja ilitolewa pale, mzee alizungumza kipindi kile kwamba kwanza ni jiji ambalo linakusanya makusanyo mengi, lakini la pili kuna fedha ambazo pale zinalika Za bure za posho.
Mm, vizuri. Naam.
Kwa hiyo mtu huko unapata posho, ukienda kule unapata posho.
Mhm. Posho, naam.
Kubwa ambalo linaumisha kichwa ni hili la posho. Ndio maana unakuta wengi wanapiga piga makelele, imekuwa ni mengi mno, huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, lakini ukiangalia wote ni maslahi.
Mm.
Kwa mfano, wakati serikali inaanzisha mfumo wa 10% ya mapato, tuwape kina mama walemavu, wapate walemavu, kina mama na vijana.
Naam. Wanawake, vijana na walemavu. Mm.
Jiji lile lilikuwa linatoa na huku na linatoa. Sasa huelewi hapa, lakini vile vile ikionekana jiji ni chafu, maana yake automatically inaonekana halmashauri.
Mm. Lala.
Ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo ni baba ambaye kama vile kajificha, afuye majukumu hana. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, huyu baba sasa tumweke wazi, kila mmoja na awajibike, awajibike, yeah.
Awajibike kwenye majukumu yake. Yeah.
Okay.
Lakini tuna perform vizuri toka
Yeah.
Kwa hiyo wanaolalamika mfano meya, nini ambacho labda walikuwa wanakipata zamani ambacho sasa wakipati?
sasa.
Ukiachana na hilo la posho ambayo umezungumza.
Mzee, vikao bwana vya posho vile, hakuna chochote pale.
Yaani shida ni kwenye posho hapo zaidi.
Posho huko halmashauri unapata na kule una...
Na nyewe kwenye kujiendesha kama halmashauri ya jiji hamtegemei chochote kutoka halmashauri nyingine ambazo ziko Dar es Salaam
Sasa wewe angalia, kwa sababu sisi tuko pale, sisi kama Ilala tuko tunajitegemea sisi wenyewe.
wenyewe?
Utatupa kitu gani? Kwa sababu ndio jiji pekee ambalo linakusanya mapato mengi. Sisi bajeti yetu ni bilioni 89 na laki na milioni 100.
Kwa?
Mm.
Ya, ndo bajeti yetu sisi kwa mwaka.
Okay, mwaka.
Lakini ujio wa huyu mkurugenzi mpya ndugu yangu Jumali Satula ambao Mheshimiwa Rais alimleta, kuna sehemu ambayo ile mianya ya upotevu ameweza kuidhibiti na akabuni vyanzo vipya vya
Naam. Imedhibitiwa, naam.
Ni
mapato.
Ya mapato.
mapato.
Kota ya miezi mitatu maanake tumekusanya takriban bilioni 31 na milioni 500.
Mm.
Maanake jiji la Dar es Salaam linaenda kukusanya sasa kwa mwaka zaidi ya bilioni 120. Na hapo hujaizungumzia ili soko jipya la machinjio ya Vingunguti ambayo tunataka tulianzisha.
Mm. Naam, Vingunguti, naam.
Hapo hujalizungumzia.
Mm.
Lakini vile vile hatujaingiza soko jipya ambalo tunataka tujenge, kwa sababu pale Ilala mafaili ndio yanafunguka. Muda bado upo.
Bado tunao.
Mm, tuna muda na.
Yes.
Ya, pale Ilala tunataka kujenga soko la ghorofa 3. Maana yake tutakusanya yale mapato ambayo yote kwa yanapotea barabarani yale. Wote wale tunakusanya atakuwa ndani, na tutakuwa na parking za chini zaidi ya gari 143.
Yanaingia kwenye mfumo, naam. Mm.
Ambao mradi huo tunataka tuanze mwezi wa 11 kwenye tarehe 15 tunatangaza tenda.
Mwaka huu.
Ya, kwa hiyo pale mapato mapya yanaongezeka.
Tenda, naam.
Lakini ukija kwenye soko la Mchikichini almaarufu soko hili la Karume hili lilongwa moto, pale tunajenga tena ghorofa 3.
3.
Tatu.
Mm.
Maana yake ni kwamba na tunajenga parking za gari 453. Kwa hiyo mapato ya wafanyabiashara tutapata, lakini vile vile zile parking tunakuja kupata mapato mengine mapya.
Tapata
Lakini ukitoka hapo tunakuja kujenga soko lingine Gongo la Mboto.
Mm. Naam.
Gongo la Mboto pale mwisho wa mwendo kasi tumekubaliana ni kwamba mtu ana KST chake kutoka Zingiziwa, anafanya kazi Posta, sawa.
Mm. Kimi huyo. Naam.
Akija Gongo la Mboto pale anaacha gari yake, anapanda mwendo kasi, anakuja Posta kufanya shughuli
Anachukua.
Mjini.
zake mjini.
Mm.
Akirudi pale anachukua gari, na tutaweka bei ambayo rafiki
Ni rafiki.
affordable ya.
ili mtu asiumie, kwa sababu tutaangalia yale mafuta ambayo atakayotumia kutoka Gongo la Mboto kwenda Posta na kurudi ni kiasi gani, kwa sababu mwendo kasi pale kama ni dakika 15 20 umeshafika.
Mm. Mpaka posta, naam.
Umefika.
Umefika, naam.
Kwa hiyo pale tunajenga soko la kisasa na chini tutakuwa na underground ya parking, maana yake hayo mapato mapya.
Parking. Naam.
Kwa hiyo jiji ambalo tunatarajia kwenda kukusanya zaidi ya bilioni 150 na ndoto baada ya miaka miwili Ilala sasa itatoa gawio au kuwasaidia halmashauri nyingine,
Mm. Nyingine.
Nyingine.
Mm.
kwa sababu tutakuwa tushamaliza masuala mabarabara, tushamaliza changamoto nyingi. Kwa sababu hivi ninavyokuambia ni kwamba tumebakisha wiki kama 2, tutakuwa tumeshakamilisha zile bilioni 6 ambazo Mheshimiwa Rais alitupatia tutoe kwa ajili ya barabara.
Yeah. Yeah.
Na tunatangaza tena mwezi wa 11 bilioni 11 na milioni 700 ujenzi wa barabara mpya
Mm.
Yeah.
za lami katika jiji.
Kabisa. Na hilo ambalo umeongea hapo, naona kama alienda kusaidia na jambo lingine ambalo labda hukutarajia, foleni pia.
Mm.
Unajua mtu anapopanda mwendokasi kama hivyo akaacha gari lake, foleni pia inakuwa
Ndio.
Inapungua.
haipo, inapungua mjini. Kwa hiyo itasaidia pia kwenye watu kutokaa sana barabarani. Kazi pia tutafanya. Natamani kidogo tuzungumzie mikakati ya miradi ya maendeleo pia jijini. Ikoje hivi sasa?
Mikakati iko vizuri, tunapambana na tunapambana kwa msukumo wa Mheshimiwa Rais kwa sababu ana ndoto. Ndoto yake ni kwamba kwanza amesema anataka kuona watoto wote wanakaa madarasani ikifika Januari. Na tuchukue fursa hii ya kumshukuru sana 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 kwa sababu alitupatia bilioni 5 na milioni 100, tulijenga madarasa takriban 253.
Naam.
55. Kwa hiyo haya tayari imeshakamilika. Lakini vile vile ni kwamba hivi ninavyoongea na nyinyi tayari mafundi wetu wazawa wa ndani zaidi ya karakana 4 tunatengeneza madawati 17,500 ya sekondari, lakini vile vile 20,000 ya shule za msingi.
Mm.
Maana yake ni kwamba tunaenda kuondosha changamoto na kero yote. Kwa hiyo haya ni maono ambayo Mheshimiwa Rais alimuelekeza mkurugenzi wetu huyu mpya, fanyeni maamuzi magumu kwa sababu Ilala mna a lot of money. Yaani kizungumza hivyo msiseme labda waandishi wa na mzigo hapa mfukoni au kwenye gari, hapana.
Ilala ni matajiri.
Yaani ni matajiri, ni fedha ambazo anazicontrol mwenyewe Mheshimiwa Rais.
Naam. Naam.
Sisi tunachokifanya kumwambia bwana mama tunakihitaji hiki na hiki na hiki na hiki,
Naam.
Yeah.
anaturuhusu na ya.
Kuingia kwenye okay.
Kwa hiyo hiyo miradi ambayo tunakwenda kuifanya ili kuondosha ile kero yani ya mbanano kwenye madarasa, lakini vile vile ile wanafunzi kama kuna changamoto ya kukaa chini, kwa sababu tulipata bahati ya mradi wa boost, tulipata kama bilioni 2 milioni 100 kama na laki 2, ambayo haya yamejenga madarasa mapya ya shule za msingi ambayo Mheshimiwa Rais Samia alitupatia.
Naam, naam.
Ndio maana unakuta kata kama ya kwa Mnyamani toka iasisiwe nchi hii ilikuwa haina shule ya msingi, lakini
Bana.
Sasa hivi shule ya msingi ipo, naam.
Mheshimiwa Rais ameweza kusaidia. Na sasa hivi ndio kuna shule ya msingi ambayo ni bora kabisa. Na zamani ilikuwa watoto wanakwenda Temeke, wanavuka barabara Buguruni, imefikia mahala mzee ana miaka 70 lakini bado anasomesha. Maana yake bado anasoma. Maana yake anatoka na mjukuu saa 11 kumvusha
Naam.
Kuelekea
Shule,
barabara, kwa sababu
shuleni.
naam.
tumepokea vifo vingi sana.
Vingi.
Lakini lile wazo tulivyompelekea Mheshimiwa Rais akasema hapana, ni kata ambayo naifahamu, nilishawahi kufika, fedha hizi hapa, kajengeni shule.
Tujenge.
Alitupatia pale karibu milioni 306. Kwa hiyo tunapoelekea sisi, nadhani baada ya miaka miwili hatutahitaji sasa fedha za serikali kuu.
Okay.
Maana yake yale mapato yetu na kipindi hicho tayari makero mengi yashatatulika, tunaweza kujiendesha
Unaweza kujiendesha wenyewe. Wenyewe.
Wenyewe.
sisi wenyewe, kwa sababu kama hivi sasa tunamalizia madarasa ya sekondari ya ghorofa 8. Ukipita pale Liwiti nadhani unaona. Au mzee Liwiti nao pajui.
Ligi tunapita. Huko napita huko.
Ningeshangaa Kevin, sasa huko sio.
Ina maana upajui kitambaa cheupe?
Huko napita huko,
Apitagi huyu.
Anapita kwa sababu sana kwenda kitambaa cheupe pale.
huko napita vizuri.
Ya, pale tunajenga shule mbili, moja bilioni 1.8, moja bilioni 1.7, na maana ni shule za sekondari.
Yes.
Na historia pale kulikuwa kuna shule.
Shule.
Kwa hiyo ina
Yeah.
Okay.
maana hili sasa tunaenda kufanya miradi mikubwa na yenye kuonekana.
So miaka kama 5 hivi mbele, 6, 7 mpaka 10, unaliona wapi hili jiji?
Kumi mbali.
Mbali sana.
Mbali sana.
Mitano
Uko mbali sana
Yaani mimi
mitatu hapo.
ya.
naizungumzia hapa kwenye miaka 3 4, kwa sababu kwa mfano sasa hivi
Wakati huo Rais Samia huo
yani kabla mama hajamaliza muda
Yeah. Muda wake.
muda wake.
wake 2030 jiji ataliacha katika hali liko mbali sana.
Naam.
Kwa sababu hivi ninavyozungumza na nyinyi, au ukifika posta sasa hivi, jana nilikuwa na mzee Jakaya, alikuwa ananiuliza, mbona una watu wanachimba chimba hapa vipi mamea? Alikuwa wanafanya uzinduzi wa umoja wao wanafunzi ambao waliosoma Tanga School.
Yeah.
Ni kwamba nikamwambia mzee, hapa tunachokifanya ni kwamba kuhakikisha eneo lote hili la posta, yani tunataka, nilimkopo na mtania kakaangu Waziri Kindamba mkuu wa mkoa wa Tanga. Nikasema nataka kakaangu Kindamba akija posta mwakani Januari, mchanga utafute. Kwa nini ilipoishia pale lami kuanzia maeneo ya CBE kule IFM kote, ilipoishia lami pembeni huko kuna michanga michanga.
Naam. Naam, naam.
Sasa mle kote tunaweka paving pale. Lakini kwenye zile garden zetu, ina maana sehemu za kupumzikia watu,
Ah.
Watu.
Okay.
tunaweka free wifi. Maana yake yani wewe unafika mjini na wewe una peruzi tu, na
Unaperuzi tu.
Samia Ilala sasa.
tutaweka na sehemu vile vile za kuchaji simu. Maana yake una kazi yako kubwa, una iPad yako dadangu, unatembea tu na chaji yako.
Simu. Tembea tuna chaja.
Ukifika pale sehemu za kupumzikia unachomeka, unaiangalia dunia.
Wi-Fi unafanya unaweza ka
Peruzi.
Ni free wifi, jiji litalipa.
Okay.
Kwa hiyo tunataka tuende mfumo huo. Na hivi sasa tushaanza tayari, wakandarasi ukifika pale wako site, na nyinyi wenyeji ambao mshafika Mnazi Mmoja,
I see.
Yeah.
mnaona pale ile sehemu ya kuzungumzia pale kwenye ile jukwaa.
Naam.
Yeah.
Tayari tushajenga jukwaa la kisasa, na hivi sasa wakandarasi wetu au maloko fundi wanazungusha fence mpya, sio ile aliyotuachia mkoloni pale. Kwa hiyo ni jiji ambalo linakwenda kuwa la kisasa na jiji ambalo lenye kubadilika. Maana
Kwenye
Nice.
yake nini sasa?
no.
Maana yake kwa mapato hayo tunayokusanya sasa bilioni 89 na milioni 100, toa 10%. Kuna uwezekano mkubwa huko baadaye tunapokwenda, nadhani kuanzia Januari Rais Samia atakapofungua ile dirisha la mikopo tena kwa mara ya pili, wengi watahamia Ilala. Kwa nini? Ndio halmashauri pekee Tanzania itakaotoa fedha nyingi za 10%.
Kwamba asilimia 10 ni kubwa. 10.
Hadi hivi ninavyoongea na nyinyi kwenye kile kibubu cha mkopo kuna bilioni 2 na milioni 400 imekaa tu.
Bilioni 2.
Kwa hiyo tunachosubiria Mheshimiwa Rais aseme sasa hii mikopo pelekeni mabenki, wananchi wakakope huko ili wataogopa wataweza kurudisha. Maana yake sasa sisi tutapiga mahesabu pale tulipoishia kuna bilioni 2.4, hapa tuongeze kiasi
Yeah.
Endelee mbele.
gani? Tunatia kule.
Piga interest.
Yeah.
Ni nzuri sana hiyo.
Mkuu, kwenye swala la elimu, miongoni mwa vitu ambavyo tunavikumbuka vya karibuni ilikuwa ni ishu ya mkuu wa mkoa kuintroduce kitu ambacho bahati mbaya kama kilipingwa pia na wengi kana kwamba hakiwezekani, kwamba walau wanatamani naye pia tuwe na shule za sekondari za bweni tu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa sababu ambazo alikuwa anazungumza ni kwamba walau itaepusha ule udanganyifu na watoto wa kike kuingia kwenye vishawishi na kukuza hata ufaulu kwa wanafunzi. Bahati mbaya ni miongoni mwa wazo ambalo lilipingwa kana kwamba haliwezekani.
Kupitia tu mapato ya ndani hayo ambayo halmashauri yako inakusanya, ni kitu ambacho kinawezekana kwa miaka mingi huko mbele ijayo.
Swali nakuuliza wewe, waliopinga walikuwa na hoja gani?
Kupinga ni kwamba halmashauri zetu hazina uwezo wa kujenga hizo shule.
Wewe kwa akili ya kawaida unaweza kuamini kweli hatuna uwezo?
Niambie sasa kuhusiana na Ilala.
Sasa nisikize, nafungua mafaili.
Naam.
Bweni la watoto kama 120, watoto 100. Tunajenga takriban milioni 150. Na nitakupa mfano hai. Mbondole 2019 ilikuwa ndio shule ya mwisho Tanzania. Mbondole.
Mbondole.
Iko Majohe kule ndani ndani, brother.
2018 19 ilikuwa mwisho. Au huyu mwamba anapajua.
Mimi hatari.
Ina maana hiyo inatoka kwenye kata Msongola. Si umenifahamu?
Naam.
Tulipokwenda pale kukaa na mwalimu mkuu, tukamuhoji, tukamuhoji, tukamuhoji. Tulivyotoka tukakaa na walimu wa kawaida bila mwalimu mkuu. Tukaongea nao. Tulivyotoka pale tukaja tukazungumza na wazazi. Tukaja tukazungumza na walimu. Jibu likapatikana kwamba kuwanusuru hawa, kumbe watoto wakisha toka masomoni wanarudi nyumbani, wanapanda kwenye gari la mchanga. Ndio wanarudi nyumbani. Asubuhi anaamka alfajiri saa 10 kutafuta gari la mchanga lije
limpeleke shule tena.
Tukafanya maamuzi magumu, tukajenga bweni pale. Kwa hivi ninavyozungumza na nyinyi, shule ya Mbondole haipo huko. Kwa hiyo ili wazo alilolitoa kakangu Chalamila, na mimi nampongeza sana, Mwenyezi Mungu ambariki sana, na ni mtu mwenye maono. Mtu anayezungumza hivyo anazungumza kwenye mitandao, hajaingia ndani
kujua uhalisia
wa jiji, uhalisia namna ulivyo. Nitakupa mfano. Tumeamua maamuzi magumu, madawati takriban 17,500, zaidi ya milioni 800. Sio, mnifahamu? Ingia kwenye madarasa ya shule ya msingi, hiyo ni sekondari tu. Kwa zaidi ya bilioni 1.6 tumeyapeleka kwenye nini? Na hiyo ipo nje ya bajeti ya kwetu. Tutashindwaje kujenga sisi bweni? Kwa sababu mkuu wa mkoa akizungumza ni maelekezo. Kwa Ilala sisi hatuna shida ya fedha. Yaani sisi tuna shida ya matumizi tu. Na bahati mbaya tuna miongozo ambayo tumelimitiwa. Mfano, tunaambiwa mkikusanya mapato yenu 10% pelekeni kwenye barabara. Ina maana usizidishe hapo. Na ndio maana hapa nikataja kwamba tunajenga barabara bilioni 11 na milioni 700. Awamu ya pili ukiacha awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza mkienda Kariakoo mtaenda kuiona. Mkienda Kisutu pale mtaona. Ukienda Gongo la Mboto kwa wale ambao wanakwenda Chanika shule ya Mwalimu Nyerere sekondari, hapa mwanzo hapa ilikopo kile kilima hata akipandiki kuelekea Majohe. Tayari pale tushaanza lami na mkandarasi kwa kwenye hatua za mifereji. Kwa swala la kujenga mabweni ni jambo ambalo halina shida kwenye shule za sekondari, linawezekana. Changamoto ni eneo kwa Dar es Salaam. Na kama ni eneo mfano kama sisi jiji letu tuna uwezo wa kulipa fidia na tukajenga Kwa hiyo kakaangu Chalamila kwa wazo lake hilo mimi namuunga mkono, na ndio itakuwa tiba kwa watoto wa kimaskini.
endelea kama kawaida.
Sio, mnanifahamu eh?
Na vizuri,
Sisi tunajua maisha yetu namna ilivyo. Unaweza ukaamka asubuhi shilingi 500 ya kumpa mwanao huna.
Uelewi dunia inaendaje.
Na muda mwingine anatakiwa sasa aende shuleni.
Shule na arudi.
uwezo Na arudi.
Ni stress hiyo.
Kuna maeneo mengine inabidi mtoto atumie bodaboda, hawezi kutembea kwa mguu kwa sababu ukiitafuta stendi unaikuta iko mbali. Kwa swala la bweni ni swala ambalo linawezekana. Hao watu ambao wanasema kitu ambacho hakiwezekani ni watu ambao wako nje ya kile chungu. Mimi ambaye niko jikoni nachungulia chungu kile, mzigo na ujua ulivyo pale.
Unajua kitu kinawezekana tu mapema.
Kwa sababu nakupa mfano hai, sisi makusanyo yetu tuliambiwa tukusanye asilimia 89 au 80. Mkurugenzi wangu huyu anaingia, nakumbuka tulifika asilimia 79 tuko Dodoma. Kipindi hicho aliyekuwa waziri wa TAMISEMI alikuwa dadangu Angela Kairuki. Akaniambia, Kumbilamoto, umebakisha mwezi mmoja tu tumalize mwaka wa fedha. Kwa asilimia hizo wewe sijui kama utafika asilimia 84. Kwa nini makusanyo naona yako nyuma sana? Bap, mabadiliko yakaja Rais Samia akamleta Jumali Satura, mkurugenzi wangu wa sasa hivi.
na mkafika.
Cha ajabu hadi tunafikisha kwenye ile deadline ambayo tumewekewa na wizara, tumekusanya asilimia 102.
Sio tena 80 na kadhaa ambao mliambiwa.
Sio 102.
Mbili na.
Sasa kadri muda unavyoongezeka maana yake tumevuka lengo la budget, kwa sababu ilikopo sisi tukusanye kwenye kota uoga mara nyingi tunacheza kwenye bilioni 23, bilioni 18, bilioni 20 ndio tunazokusanya kila miezi mitatu. Leo tumekusanya bilioni 31 na milioni 500, zaidi ya bilioni 10 imeongezeka.
Sasa utashindaje kujenga vibweni bweni?
Kazi nzuri. Ilala bwana ni matajiri, pesa
Yeah.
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 zipo, na bahati nzuri pia naitaka kujifunza
Atakaye
Na aje.
aje Ilala kujifunza.
Lakini za maendeleo,
Atakaye na aje.
Yeah.
lakini sio msema labda mzee bwana ana mzigo.
maendeleo. Za maendeleo.
Za maendeleo ambazo hazijatoka hizo.
Mimi nachungulia tu kwenye figa pale najua
Unaziona zipo.
Okay.
Sawa.
mzigo ule pale upo, miradi hii na hii na hii.
Na
Hongereni kwa kazi nzuri, lakini pia muda wetu umetukimbia, tunatamani tungeendelea kujua mambo mengi sana kuhusu jiji la Dar es Salaam.
Asante sana.
Labda neno la mwisho kwa wakazi wa jiji lako, unawaambiaje tena?
Sasa changamoto kubwa mnipi muda mrefu kwa sababu mambo yako mengi sana.
Aise kweli yako mengi.
tutakualika tena wakati mwingine.
Kweli kweli, yes, tunataka tukupe lisali zima.
Asante. Mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kunialika, na mimi kama mdau mkubwa wa Bongo,
Yeah.
Naam.
lakini nilikuwa naombi kipindi kama hiki sasa mje mkihamishie Vingunguti. Ya, kwa hiyo pale mtakuwa mnachoma nyama, mnahoji wananchi wenyewe watakuwa wanazungumza.
Choma nyama.
Lakini la mwisho ni kumwombea dua tu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan. Mambo anayofanya katika nchi yetu ni makubwa sana, na juzi tumeona pale tumeenda kupokea gari za wagonjwa zaidi ya 900. Ni jambo ambalo haijawahi kufanyika hata rais yote tokea nchi ipate uhuru.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo ni mama ambaye anatakiwa kuombewa sana, Mungu azidi kumbariki.
Sasa Ilala kwa sababu inaonekana ina spidi, tufanye vitu viwili.
Yeah.
Tuje sasa hivi tuone walikofika kimaendeleo.
Na tule nyama.
Baada ya miezi na tule nyama. Baada ya miezi miwili tuje tuone pia kama tumemaliza au tujamaliza. Unalionaje hili wazo mkuu?
Mimi nimepokea ile wazo. Amueni tu.
Nafikiri zuri.
Sawa, hili limekaa poa. Mary Mwakibete producer, hili lishafikia mezani kwako, tugee majibu then tutarudi nayo kwa Wabantu hapa baada ya muda kadhaa.
Tujadili tena hilo. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni siku nzuri sana kuwa na wewe Mbantu, tumefurahi, tumeenjoy, tumeongea mambo mengi sana. Hopefully umeweza kuenjoy kile ambacho tumekizungumza. Shukrani sana kila mtu ambaye ametazama, mtu ambaye ameandaa, mtu ambaye amegusa kamera, mtu ambaye amechanganya picha, mtu ambaye tulikuwa naye leo kama mgeni of course, Mheshimiwa Kumila Mboto la hoja na Kevin Lameck pamoja pia na Kimi. Mimi naitwa Rahul Khan. Kesho pia ni siku, liko lolote lile. Lolote lile Kevin lipo.
Tumshukuru tu Imanjiro ndo amesimamia leo mitambo bwana.
Yeah. Sawa, basi kesho pia ni siku saa 10 kamili za jioni, maamuzi ni moja tu, ST Bongo Kisembuzini Star Times saa 10 kamili papa Bantu hii hapa. Bye bye.
The Bantu, The Bantu.